Waheshimiwa viongozi, ni wasalimieni sana. Kwa majina yangu naitwa Hamadi Satiri Ndambike Mbeale, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Hii leo nami nimefika katika ofisi zetu za kanda ya Nyasa hapa Kadege Mbeya ili kuchukua fomu ya kuwania kutetea nafasi ambayo ninaitumikia hivi sasa kwa maana ya nafasi ya katibu wa chama mkoa. Ikumbukwe mimi ni katibu wa Chadema mkoa mpaka hivi sasa ninavyozungumza, tangia pale mwaka jana tarehe 15 nilipoaminiwa na Baraza la Mashauriano mkoa, na nimeishikilia nafasi hiyo ni miezi 7 mpaka hii leo. Sasa leo pia kwa sababu tupo kwenye mchakato wa uchaguzi, nimekuja kutia nia hiyo na kuchukua fomu hiyo ili kuendeleza pale ambapo naamini yapo mengi, malengo ninayo, mipango mingi ninayo. Hii miezi 7 imenifundisha mambo mengi, nimeyafanya mambo mengi kadhaa ambayo tutaelezana huko baadaye, lakini ninawiwa, nina msukumo bado ndani ya moyo wangu kuhakikisha kwamba naendelea kuitumikia nafasi hii kwa nguvu zote. Lakini nje ya hili ambalo nimejia leo, sasa niseme kama mtendaji mkuu wa chama, kwanza ni shukuru kwa wale wote ambao wameendelea kujitokeza kuchukua nafasi mbalimbali ambazo zinatakiwa kuwaniwa kwenye ngazi ya mkoa. Takriban nafasi nyingi kwenye chama, nafasi mbili, mwenyekiti wa baraza la uongozi mkoa, katibu baraza la uongozi mkoa. Kwenye Bavicha nafasi mbili vile vile, mwenyekiti wa Bavicha mkoa na katibu wa Bavicha mkoa. Kwenye Bawacha pana nafasi tatu ambazo zinawaniwa, mwenyekiti wa Bawacha mkoa, katibu wa Bawacha mkoa na mhazina wa Bawacha mkoa. Bila kusahau Bazecha pana nafasi tano ambazo zinahitajika, mwenyekiti wa Bazecha mkoa, katibu wa Bazecha mkoa, mhazina wa Bazecha mkoa na wajumbe wawili kwa jinsia zao, kwa maana wa kiume mmoja na wa kike mmoja, ambao watakuwa wanawakilisha kwenye mkutano mkuu wa Bazecha taifa. Kwa hiyo niendelee kutoa mwito kwamba pamoja na kwamba nimeona watu wanaendelea kuchukua fomu, lakini tuendelee kujitokeza zaidi. Watu wengi wafike kwenye ofisi za kanda kwa njia ya mitandao, wanaweza wakachukua kwenye ofisi ya mikoa, tuwasiliane, wachukue. Hapa Mbeya ni sehemu ni icon ya chama, kwa hiyo tunataka mkoa wa Mbeya tuonyeshe wagombea wawe wengi. Nafasi nayo kuitumikia nadhani wazidi kuongezeka, nimeona wawili watatu, lakini wawe zaidi ya hapa ambapo tumefika hii leo. Nafasi zote ziwe na wagombea, sio mmoja, zaidi ya mmoja. Watu wote wajitokeze. Hii ni haki yao kikatiba, ni fursa kikatiba, lakini ni sehemu ya kukichangia chama pia, kwa sababu fomu zetu zina gharama kidogo, lakini ni sehemu ya kuchangia chama. Kwa hiyo niendelee kutoa mwito kwa watu wote wenye sifa za kugombea nafasi yoyote ambayo anaona yeye anaweza kaifanya na akakitendea haki chama chetu pamoja na Watanzania, kwa kuwa mbadala wa wananchi sasa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo peke yake. Kwa hiyo niendelee kualika na msichoke. Usichoke, ofisi ziko wazi, ofisi ya mkoa iko wazi, ofisi ya kanda iko wazi. Hata ukitumia kwa njia ya simu nitakutumia fomu yako na utairejesha. Kwa hiyo niendelee kuwasihi watu wote bila kuchoka, tuendelee kufika na kuchukua fomu mbalimbali kwenye ngazi ambayo utaona inafaa.
Habari, kwanza nawakaribisha. Nimeona leo nizungumze nanyi maneno mawili matatu kuhusiana na mchakato wa uchaguzi kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwanza kabisa nitambulishe, jina langu naitwa Hugo Kimario, mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chadema mkoa wa Mbeya Bazecha.
Endelea.
Na nakumbuka kila mmoja ana habari kwamba tumefanya chaguzi ngazi za chini katika mkoa wetu, majimbo yote 7, kuanzia msingi, tawi, kata, jimbo, wilaya, na sasa tuko kwenye hatua ya ngazi ya mkoa. Awali ya yote niwashukuru viongozi wangu wote niliofanya nao kazi katika mkoa huu, nikianzia na mwenyekiti wetu wa mkoa Mheshimiwa Joseph Mwasote China wa China, katibu wetu wa sasa wa chama, viongozi wa baraza la wanawake, viongozi wa baraza la wazee, nikianzia na katibu wangu mwenyewe Mama Tubandalage Kalinga, mweka hazina wetu wa baraza, pia kuna mjumbe wa baraza kuu Kakiela, namshukuru pia, na bila kusahau Kamati ya wazee ya kamati ya caucus ya wazee ya chama ambayo pia ina wajumbe watano tuliwateua kipindi ambacho tumeingia madarakani 2019. Nawashukuru kwa sababu sikusudii kugombea nafasi yoyote kwa sasa kwenye ngazi ya mkoa. Kwa hiyo ninapaswa niwashukuru kwa ushirikiano walionipa pamoja na wale wa majimbo mbalimbali na kuanzia wajumbe wote wa baraza la mashauriano mkoa pamoja na ngazi za chini yake ambao nimefanya nao kazi, waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya habari pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Kazi zote nilikuwa nafanya walikuwa wanaziona na wanazifahamu. Kwa hiyo niwashukuru pia kwa ushirikiano wao. Nimefanya kazi hii ya baraza la uongozi mkoa takriban miaka 10 sasa. Kwa hiyo hii ni awamu ya pili ambayo inaishia tarehe 2 Aprili. Mara ya kwanza nimefanya kazi kwenye baraza la uongozi mkoa kupitia mjumbe wa baraza kuu anayetokana na BAZECHA kile kipindi cha kwanza cha 2014 mpaka 2019. Alafu awamu hii ya mwisho nimetumikia baraza la uongozi mkoa kama mwenyekiti wa baraza la wazee wa mkoa, ambayo ndio nafasi zinaenda kujazwa sasa. Tumefanya kazi kwa muda mrefu. Kama ni historia pia ya chama hiki katika mkoa huu, nitakuwa sehemu ya historia. Historia njema. Wako watakaona ni mbaya, lakini itakuwa ni historia. Wale ndio tenda nao ndio watajua nimeacha historia mbaya au nimeacha historia mbovu. Na nafasi zinazogombewa nizitangaze, ingawaje katibu wangu wa chama ameshazitangaza na katibu wangu wa chama mkoa ametangaza na katibu wa kanda pia ameshazitangaza. Kwa hiyo ninarudia tu kwa faida ya watu ambao wengine hawajasikia. Kuna nafasi zinagombewa ngazi ya BAZECHA kwa mujibu wa kifungu cha 4.63 herufi A kwenye mabano B, C na D. Kuna nafasi ya mwenyekiti wa BAZECHA mkoa, kuna nafasi ya katibu wa BAZECHA mkoa, kuna nafasi ya mweka hazina BAZECHA mkoa, alafu kuna wajumbe wawili kwa maana ya mwanamke mmoja na mwanaume mmoja kwenda kuwakilisha baraza la wazee kwenye mkutano mkuu wa BAZECHA taifa. Kwa hiyo ni watu hao wanapaswa kujaza fomu. Baadhi ya watu wamechukua fomu, lakini niweke msisitizo, fomu zilianza kutolewa tangu tarehe 3, tarehe 11 mpaka tarehe 21 ambayo ni siku ya kesho. Baadhi wamechukua fomu, lakini nitoe wito wale ambao hawajachukua, kwanza niwapongeze waliochukua, lakini nitoe wito watu waendelee kuchukua fomu. Kuchukua fomu ni sehemu ya kuonyesha kwamba una kiu ya kutaka kutumikia chama chetu, na chama chetu tunatumikia kwa kujitolea. Kwa hiyo nawakaribisha, kama kuna mtu bado anania nafasi hizo kabla zoezi halijafungwa kesho tarehe 21, basi achukue fomu hizo kwenye maeneo yaliyotajwa, kwenye ofisi ya katibu wa kanda, kwenye ofisi ya katibu wa mkoa na kwenye njia ya mtandao. Sisi fomu zetu ziko nyingi, unazichukulia popote. Ni tofauti na wenzetu wale wanasema fomu iko moja ya urais, labda uifuate ukamwombe ukapiga photocopy. Sisi mchakato wa kuchukua fomu uko huru kwa mwanachama yeyote, ili mradi ametimiza masharti ya kuwa mwanachama. Kwa hiyo ni sitasema mengi. Siku ya mwisho, siku ya uchaguzi, nitaeleza, nitakuwa na taarifa sehemu kama sehemu ya baraza la uongozi mkoa, na tutabainisha mambo yote ambayo tumeyafanya kwenye majimbo yote 7 kwa mujibu wa katiba yetu. Naomba niwashukuru tena wote kwa jinsi ambayo tumeshirikiana, na wewe waandishi wa habari nawashukuru pia. Asanteni sana.